Happy day.
Sabbath.
Tunashukuru Mungu kwa rehema zake, kwa neema na kwa upendo. Ameweza kutulinda kwa siku sita ambazo zimepita, tena tumepatana siku ya saba, ndiposa tukaweze kujifunza kwake. Amen.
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 Tutaomba ikiwa ni uwezo unaweza ukanyenyekea na mimi kwa kupiga magoti, ndio tuweze tukaanza kujifunza somo la leo. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu tupendaye, tunalihimidi jina lako na kulitukuza kwa wema na fadhili zako. Asante sana maanake umetupa nafasi nyingine ikiwa sabato yako takatifu, kusudi tukaweze kujifunza mapenzi yako, tukapate Bwana kujua mapenzi yako ni yapi, na zaidi ya yote tukaweze kuyatii. Sisi ni viumbe dhaifu wasiostahili. Mimi ambaye nimepata fursa hii kuneemeka hata kuzungumza na wana wako sifai. Mimi ndimi kiongozi wa watenda dhambi. Ila Kristo, ombi langu ni kwamba nioshe, unapozidi kutuosha sote kama kanisa, na ukaweze kututumia kama vyombo kutekeleza majukumu yako. Nena kwetu katika lugha itakayokuwa nyepesi sisi kuielewa, ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka tukaweze kusoma topic kidogo. Nani atakumbuka tulichojifunza sabato iliyopita? Lesoni ya asubuhi. Aha. Mama Mose, kitabu kikiwa kimefunikwa hivi. Asubuhi tulijifunza nini?
Mm.
Na kuna maswali niliuliza na nikasema leo nitauliza. Sindi ni leo itakukalia vigumu. Kuna vitu tulijifunza na lazima ujue kabla siku iishe, manake utabaki nyuma. Mama Kui.
Maisha ya Mkristo nilikuwa
Lakini tayari ushafungua kitabu. Ama kuandika?
sikuandika hiyo, naona Sing in the Camp.
Sing in the Camp hii ilikuwa sama. Akan. Yeah, tulijifunza maisha ya MKRISTO. Maisha ya MKRISTO. Yeah, maisha ya MKRISTO ama safari ya Ukristo. Asante, barikiwa. Mose,
Hmm?
tukajua nini kuhusu maisha ya MKRISTO? Niambie vitu tulisoma. Na wapi John? Hayupo. Tulisoma nini Mose? Kitu ambacho nakumbuka?
Disciples.
Wanafunzi wa Yesu.
Mm.
Unaweza ukawasema wote?
Mm.
Hawezi. Lakini ile siku wewe ulikuwa unatuambia wenye wanabaki wewe ndio unamalizia.
Kwa kidogo.
Okay, asante. Kwa mtu kama Sidney ambaye sabato iliyopita alikuwa ameugua na hakuweza kushiriki na sisi, tulijifunza Sidney maisha ya Ukristo, tukaona nataka tu kupeana brief ndio tukaweze kurelate na kile ambacho tunasoma siku ya leo. Tukaona kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na sisi Wakristo wanaoishi katika siku za leo tunawakilisha wanafunzi wale. Manake wanafunzi 12 mara yao ya kwanza kuitwa Wakristo walikuwa Antiokia na wakapewa jina Wakristo, manake walipokuwa wakitembea wakizungumza, walikuwa wanazungumza kama Yesu, walikuwa wanaongea kuhusu Yesu, walikuwa wanaishi mpaka Yesu. Mpaka watu wa Antiokia wakawaita nini? Wakristo, watu wa Kristo. Umeelewa? Tukapata kwamba kwa wanafunzi 12 ambao Yesu Kristo alikuwa nao, kuna watatu ambao walikuwa karibu sana na yeye. Karibu sana na yeye. Na hao walikuwa ni Petro, Yohana na Yakobo. Peter, John and James. Tukapata kwamba mara mingi Yesu anapoenda kutibu ama kuponya mtu, mara mingi hata angeacha wale 12, lakini alikuwa anatembea na hao wawili. Mpaka tukaona kwamba tulisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 16. Acha tu niandike hii. Mathayo 16 kuanzia mstari wake ule wa 13 mpaka sijui ni 20.
23 ama 28, ambapo tulienda tukasoma tukaona kwamba baada ya Yesu kuuliza akaenda Kaisaria Filipi anauliza watu wanasema mimi ni nani? Na baada ya Petro kupata kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo akamwambia ni Mungu amemfunulia, na baadaye ndipo anaanza kusema atajenga kanisa lake. Tukaona kwamba kuna dini zinazodai kwamba kanisa lao limejengwa juu ya kaburi la Petro. Kama samahani kutaja kwa majina, lakini kwa sababu ni kweli pia tunasema Katoliki inasema kwamba ndio kanisa ya kweli, maanake wamejenga kanisa inaitwa Saint, sikumbuki jina vizuri, Saint Pius ama Saint Peter ya yenye iko huko Vatican. Hiyo kanisa imejengwa juu ya kaburi la Peter. Kwa hivyo wanajaribu kusema hilo ndilo kanisa la kweli, maanake limejengwa juu ya kaburi la Peter. Lakini tukachunguza Biblia wakati Yesu anasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa na nguvu za kuzimu hazitalishinda. Tukaona kwamba Peter, jina Peter anaitwa Kefa kumaanisha mawe kidogo. Mwamba ni Yesu kulingana na Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wake wa 4 na mafungu mengi tuliyosoma. Tukasema kama kweli kanisa ilikuwa jengo juu ya Petro, basi hiyo kanisa ilipata kushindwa na nguvu za mauti, manake Petro aliuawa na hatujapata habari alifufuka. Lakini iliyojengwa juu ya Kristo haiwezi kashindwa na nguvu za mauti, manake Yesu Kristo alikufa sawa, lakini siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Kwa hivyo alishinda mauti. Tulisoma mambo mengi, lakini la muhimu ni kwamba tuliona kwamba kwa wale wanafunzi tatu walipewa privilege ambayo hata wanafunzi wale 12 hawakuweza kuenjoy. Kama gani? Tukaona 16 anapomalizia Mathayo anasema, na miongoni mwenu kunao hawatakufa mpaka watakapofanya nini? Watakapoona mwana wa Mungu akikuja na utukufu wake. Na tukaona kwamba transfiguration ilikuwa ni example ya vile Yesu Kristo angekuja mara ya pili. Na walikuwa watatu pekee walioweza kuona hilo jambo. Kwa hivyo tukajua kwamba pia sisi Wakristo tunaoishi wakati huu, sawa sote ni Wakristo, lakini ikiwa tutamtii Yesu zaidi na kutamani kutembea naye, kuna uwezekano na ni kweli kwamba sisi hatutakufa mpaka Yesu akuje tumuone kwa macho tubadilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza mambo mengi, hatuwezi tukayarudia yote. Huko mtaniruhusu kwamba tukaweza sasa kuingia katika topic ya leo. Na siku ya leo nataka tuangalie, naijua kwa Kiingereza, kwa hivyo mtanisaidia kutafsiri the last act in the drama. Sijui ni onyesho la mwisho, kitendo cha mwisho cha onyesho. The last act in the drama. Tutaiwekaje? Anyway, wacha niweke tu kwa lugha yangu niseme kipindi cha lala salama. Kuna mtu ashaisikia kitu kama hicho mahali? Kipindi cha lala salama. Sema mahali ulisikia Sidi.
Hakuna.
Asante, ni kweli pia mimi nilisikia huko. Mama Mosi, ushaisikia jina kama hilo?
Lala Salama. Wakati wa radio, kwa radio.
Kwa radio wanasema kipindi cha lala salama.
Vipindi zile. Salama.
Yaani ushaisikia? Nani umesikia?
Sana, maanake kila kitu lazima kiwe na mwanzo na mwisho.
Asante. Mose, wewe lazima umesikia hata nisikuulize. Asante. Pia nadhani pia katika hii michezo ya football ambao wanafunzi vijana wengi wanapenda, nadhani wakati ambapo inafika dakika za mwisho mwisho, mtangazaji anaweza akatumia neno kama hilo. Kipindi cha lala sasa ni kitendo cha lala salama, kipindi cha lala salama, ama tu tuseme hivyo kwa sababu ya umaskini wa lugha, lakini kwa Kiingereza tungesema the last act in the drama. Kwa hivyo hicho ni kipindi cha lala salama. Ubao wetu hujazoea kunini, kwa hivyo sawa, kipindi cha lala salama. Unaposikia ni kipindi cha lala salama, nini inakuja kwa akili yako? Wilson, umesikia ni kipindi cha lala salama. Huo ni wakati wa kucheza kabisa, ku make jokes, ni wakati wa kufurahi, wa mchezo, ama unaelewa namna gani? Mtu amesema ni kipindi cha lala salama. Mama Joshua, unaelewaje?
Wakati wa kujikakamua.
Wakati wa kujikakamua. Vizuri.
Naomba nikaweze kujenga hoja, tutazijenga kwa maandiko, na ni ombi langu kwamba tutakapokuwa tunamaliza kusoma, Mungu atakuwa ametudhihirishia ni nini kinachoendelea duniani na ni nini tunafaa kutarajia na tunafaa kujipanga vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha lala salama ni dakika za mwisho la tukio lolote linalofanyika. Kwa mfano, sana sana huwa inatumika mahali ambapo kuna mashindano ama mahali ambapo mtu ana lengo la kutimiza. Kwa mfano, wacha nitumie mfano na michezo. Kuna zile zinaitwa 24 round. Ushaienda kwa sisi sote tumeona michezo aidha shuleni ama hata kwa televisheni, si ndio? Unaona ni 24 round. Round ya kwanza mtu anaweza akaanza, kunao wataanza mbio, wakifika katikati wamechoka, si ni kweli? Kuna wengine wataanza chini, italingana. Kunao, lakini kunao wale ambao wana uzoefu mara mingi hawakimbii mbio yote round ya kwanza. Lap za kwanza kama wanaenda 24 round, unaweza ukapata tu ameanza polepole, anaenda akiongezea speed polepole, lakini zinapobaki round mbili ama ya mwisho, hapo sasa nguvu yote alikuwa nayo, mbio yake yote sasa ni kufocus, ndio kama kuna mtu ako mbele aweze kumpita, na kama kuna mtu ako nyuma amwache vizuri. Huwa inakuwa hivyo ama ni mawazo yangu tu nafikiria? Tuko pamoja? Niwanyita. Watu wakikimbia, mtu baada ya kukimbia akiwa karibu kumaliza anakimbia mbio zaidi. Kwa hivyo hivyo ndivyo dunia inakuwa na hivyo ndio ukweli wa mambo. Sasa nataka tuweze kuangalia tuone katika kipindi hiki, sio mwenye pekee anataka akukui na mtu mmoja pekee mwenye alikuwa akishindana, kunakuwa na watu wengi, na sio yeye pekee huongeza mbio, ni watu wengi hata wenye wanashindana na wao. Ama wewe unakimbia peke yako, wengine nao wanatulia. Wote ni kipindi ambacho wote walitarajia huu sasa ndio wakati wa kufanya nini? Wa kuondoka mbio zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kuangalia katika Biblia tujue dunia imefika kipindi cha lala salama. Na ikiwa dunia imefika katika kipindi cha lala salama, Mungu anatumia uwezo wake wote kuokoa watu wake. Shetani naye anatumia mbinu zake zote kupata mateka wake wasije wakaokolewa wajiunge na Mungu. Kwa hivyo ni kipindi ambacho ni kipindi cha mvutano mkubwa. Ni kipindi ambacho ni life or death, ni ufe ama uishi. Bwana Yesu asifiwe. Ushinde ama ufanye nini? Ushinde. Hebu nikaweze sasa kujenga hoja hizi kwa mujibu wa maandiko. Naomba tuende katika kitabu chake cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Tutatembea sana katika Biblia, kwa hivyo tutakuwa tukisoma mafungu mbalimbali, vitabu mbalimbali. Na ninaomba tuende Ezekieli 7 mstari wake wa 5 na wa 6. Japo ningependa wa 6 sana.
Ezekieli 7 mstari wake ni wa 5 inasema, Bwana Mungu asema hivi, Bwana Mungu asema hivi, Bwana Mungu asema hivi, Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya,
Hebu sikiza. Ati rudia. Nani anasema? Anasema nini? Sikiza. Ilifika mahali katika historia ya Israeli, Nabii Ezekieli anaambiwa aseme maneno ambayo Mungu anasema. Nini? Bwana Mungu asema hivi, jambo baya.
ni jambo baya la namna ya peke yake.
Jambo baya la namna ya peke yake, angalia, linakuja.
Angalia, linakuja. Mwisho umekuja,
Mwisho umekuja.
mwisho huu umekuja.
Mwisho huu umekuja.
Unaamka ukupate.
Hata ukiachia pale kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naona tunasoma katika Biblia zetu. Sawa mama Kuyu? Na sawa, nadhani tuko pamoja. Rudia tena Wilson.
Ezekieli 7:5 inasema, Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya la namna ya peke yake.
Aha. Bwana Mungu asema hivi, ni jambo mbaya. Jambo baya la namna ya peke yake.
Angalia, linakuja.
Angalia, linakuja.
Mwisho umekuja, mwisho huu umekuja.
Mwisho umekuja. Mwisho huu umekuja.
Unaamka ukupate.
Unaamka ukupate.
Angalia, unakuja.
Angalia, unakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna msingi nataka kuweka hapa. Biblia inapotumia jina, ikirudia rudia jina ni emphasis. Number one, jambo hilo ni la hakika. Number two, jambo hilo linakuja haraka. Nimeeleweka? Wakati Yesu anasema amini amini nawaambieni, mtu aweze akarithi ufalme wa mbinguni isipokuwa amezaliwa mara ya, anasema verily verily I say unto you. In other words, kwa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Nilipeana mfano Sabato iliyopita wakati Mungu anasema mimi ni Mungu mkuu, mimi ni, si tulisoma?
Na.
Kwa hivyo sasa pia Mungu anaposema mwisho unakuja, mwisho unakuja, mwisho unakuja, ni kama anajaribu kutilia uzito. Kwa mfano, tunamkumbuka Yusufu. Yusufu ni mwana wa nani? Yusufu ni mwana wa nani?
Yakobo.
Wa Yakobo. Kuna swali nitauliza kuhusiana na Yusufu. Jiandaeni kwa swali ya maswali. Yusufu mwana wa Yakobo, kuna ndoto alikuwa akiota. Si tunajua hivyo? Mpaka ndugu zake wakamuita muotaji nini? Ndoto. Ndoto ya kwanza aliota kwamba nyota 11 na jua na mwezi zinainamia moja. Kaambiana mpaka wazazi wakaji. Tena anaota kukiwa na ngano ambazo zinainamia moja, zinainamia yake yenye ameshika. Aliota ndoto mbili. Farao anapoota anaota ndoto mbili. Ndoto ya kwanza anaota kuna hawa ng'ombe ambao ni wakonde saba wanainuka, na kunakuwa kwanza kunakuwa na wale wanono na hawa wakonde wanakula hawa na wanafanya nini? Na banda wabadiliki. Aliota ndoto mara mbili. Sasa Yusufu inafika mahali anafaa kutafsiri hiyo ndoto. Anafaa kufanya nini?
Tafsiri ndoto.
Hebu sikiza anavyosema, mbona ndoto imerudiwa mara mbili? Wakati kitu kinaporudiwa mara mbili katika Biblia ni kuonyesha uhakika wa kitu hicho. Mnanielewa?
Na.
Hebu tuthibitishe katika kitabu cha Mwanzo. Ni Mwanzo chapter number 41. Nataka tuanzie tusome hiyo ndoto ama tuende tu direct. Acha tuanzie tu pale ambapo nani anamwambia, pale ambapo Yusufu anaanza kusema mbona ilikuja mara mbili. Inaanzia from verse number 16 inaposhuka, lakini nataka tuangalie mbona anaposema mbona ndoto imepeanwa mara mbili. Tuanzie mstari wake wa ngapi? It has been repeated. Nafaa kuwa 20. Sasa tuanzie tu hata verse. Tuanzie hata verse number 17. Ama anzia verse 15 tu.
Mwanzo 40. Mwanzo ni 41 mstari wake wa 15 inasema, Farao akamwambia Yusufu,
Okay. Hapo ndipo Farao anapelekewa Yusufu sasa anaambia Yusufu fanya nini? Tafsiri. Kwa hivyo utasoma hapo verse 16 alafu tuende verse 32. Ndio inasema hivyo. Soma.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna wezaye kunifasiria.
Nini? Sawa.
Nami nimesikia habari zako
Nami nimesikia habari zako.
ya kwamba usikiapo ndoto
Ya kwamba usikiapo ndoto wewe Yusufu unaweza ukaifasiri.
waweza kuifasiri. 32 inasema,
Malizia tu tusikie Yusufu alimjibu aje. Sikiza vile Yusufu anajibu kwa hekima.
Yusufu akamjibu Farao,
Yusufu, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona tu hiyo ni fundisho kwetu tukiendelea. Kuna watu wengi, mnishike hapa vizuri. Mama Joshu, umepanda kabeji zako na zimekuwa mzuri sana ama waru. Sasa mtu anakuja anakuambia, Mama Joshu, Wewe ukipanda waru zinakuwa mzuri. Kwani unapanda type gani ama unazidimia aje? Kwa sababu ile type ulinunua si ndio uliniambia ndio nimepanda. Watu wengi watasema mimi hapa, mimi ni hapa, mimi najua, mimi ni mimi hapa, mimi najua kupanga mambo. Mimi nahakikisha. Unaona? Collins. Kuna unit huko shuleni niliona hapo ulipata E. Na mimi huwa najaribu hizi ma programming zinanisumbua. Unafanya nini? Usicheze na mimi. Naanza kufanya fanya hivi. Mimi usifanye nini? Mimi usifanye nini?
Sicheza na
Usicheze na mimi. Mimi ni hizi vitu nazijua. Ni nafanya nini?
nazijua.
Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kueleza kwamba jinsi ambavyo dunia inafanya mambo na vile ambavyo watu wa Mungu wanafaa kufanya. Sasa Farao anakuja anamwambia Yusufu, nimesikia una uwezo wa kutafsiri nini? Ndoto na kila kitu kinapoletwa kwako. Na nani amempelekea hizi habari? Ni wale the chief butler na the chief baker ambao walikuwa wamewekwa kwa korokoroni, na Yusufu akawatafsiria akawaambia yatakayowatolea. Sasa Yusufu anapoambiwa nimeambiwa una uwezo, hebu tusikize kama atasema Farao wewe, Farao. Hey, mimi. Hebu tusikize kama atajiinua ama atazungumza namna gani. Verse 16 inasema nini?
Yusufu akamjibu Farao
Yusufu anamjibu Farao anamwambia nini?
akisema, si mimi, si mimi, si mimi,
Ati? Na kama ni Wakristo wa siku ya leo mara nyingi wangesema mimi si mimi. Kwa hivyo yeye jambo la kwanza anaanza anamwambia si mimi.
si mimi. Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Mungu atampa Farao majibu ya amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, mara nyingi tunapopatwa na kitu ambacho umefanya kitu kizuri, mtu anapoulizwa anaanza kusema ni experience. Ni nini? Ni nini? Ni experience. Lakini watu wa Mungu, wakati mtu unapofanya kitu kizuri na kimeonekana, unafaa kwamba wakati mtu anapokuja hata nini, kwanza umuonyeshe kuna Mungu ambaye amekupea uwezo, kuna Mungu ambaye amekupea hiyo nini? Hekima. Amen. Hiyo ilikuwa by the way, lakini mzuri tukasoma. Enda verse 32 sasa.
32 inasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuwa mara mbili,
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuwa mara,
mara mbili, mara mbili, ni kwa sababu neno hilo
ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha
Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi.
na Mungu atalitimiza upesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaelewa msingi ninaojaribu kujenga?
Amen.
Kwamba wakati Mungu anasema mwisho unakuja, mwisho umefika, na huo mwisho unaamka ukupate, jambo mbaya linakuja. Mungu anajaribu kurundia kwa sababu jambo hilo ni la hakika, amelithibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Asante ikiwa tumeelewa hivyo. Kwa hivyo fundisho letu elewa kwamba topic ni kipindi cha lala salama ama matukio katika kipindi cha lala salama. Kwa hivyo Mungu amesema kuna jambo mbaya linakuja. Nilo jambo mbaya linakuja, linakuja na linaamka likupate. Jambo mbaya linakuja. Sasa swali tunafaa kuuliza, Mungu ni mwema, mbona tena ameanza kutuambia jambo mbaya linakuja? Na ujumbe huu ulikuja kwa Waisraeli wakati gani? Ndio tujiulize, ujumbe huu pia ni wetu wakati huu ama huo ujumbe umepitwa na wakati? Unanielewa? Watu wengi wanaposoma Biblia wanasoma tu mstari moja na kuueleza.
Mm.
Nasoma labda chapter moja, alafu sasa naanza kukwambia Goliath wa maisha ya leo, Goliath wa maisha yako. Kwa hivyo mimi nimesoma Goliath na Daudi, naanza sasa kukutafsiria Goliath wa maisha yako ni umaskini. Mungu anasema umaskini atamaliza. Goliath wa maisha yako ni kutosoma kwa watoto wako, watoto wako watasoma. Goliath wa maisha yako. Sasa jamani, msijui kama mnanielewa ninachojaribu kusema. Biblia injieleze yenyewe. Biblia ifanye nini?
Ndiyo.
Injieleze yenyewe tu kwa utaratibu. Tuulizane mwisho ni wakati gani na mbona Mungu anasema kuna mwisho, na sio tu kushika neno moja na kuanza kulifanua vile tunavyotaka. Hebu pia niweke msingi mwingine ili tukaweze kuelewa, manake fundisho hili ni fundisho nzito na ni fundisho la maana sana hasa kwa Wakristo wanaoishi katika siku hizi. Naomba nikaweza kuweka huu mstari pia ili ukaweze kuwa nini kidogo. Kwamba katika kitabu kile cha Isaia, najua kitabu hiki tunakijua lakini tu tukirudie, Isaia 28 mstari wake, msomaji utanisomea mstari wake wa ngapi? Sijui tusome 13 ama tuanzie mstari wa 9. Acha tuanzie mstari wake wa 9 na wa 10. Mstari wake wa 9 na wa 10. Hebu sikiza vile ambavyo Biblia inavyosema.
Nasema, Atamfundisha nani maarifa?
Isaya anauliza Mungu atafundisha nani maarifa? Atafundisha nani? Kumaanisha Mungu anatamani kufunza maarifa, lakini anauliza ni nani atakayefundisha? Atamfundisha nani maarifa? Je,
Atamfahamisha nani habari hii?
Mungu atamfahamisha nani habari hii?
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Je, ni wale walioachishwa maziwa?
walioondolewa matitini?
Wale walioondolewa matitini? Kwa njia nyingine ni watoto wachanga ndio atakaowafunza. Kwa nini?
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwa maana maarifa ya Mungu, habari za Mungu ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni, kanuni,
amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, kidogo na huku kidogo.
huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena Isaya amerudia tena, ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Kanuni kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili tuelewe pia kipindi cha lala salama na mambo ambayo yanatokea, ni lazima tufuate hiyo principle kwamba ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Amen. Kidogo.
In other words, tunasoma Mwanzo, tunasoma Ezekieli, tunasoma Ezekieli, tunaenda Isaya, tunasoma Isaya, tunaenda Kufunua. Kwa hivyo ni huku kidogo na huku kidogo, tukilinganisha mambo haya yote ili tupate jumla ya kuelewa. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante. Sasa wacha tukaweze kuingia kwa mada haswa ili tukaweze kufahamu haya yanayofanyika. Mwisho unakuja, jambo mbaya linakuja, limeamka likupate. Mwisho ni mwisho gani? Mwisho huu ni mwisho gani? Mwisho ni mwisho gani? Mwisho ni mwisho gani? Asante. Kitu kinachonifurahisha sana kuhusu maandiko ya Mungu ni kwamba yameandikwa na waandishi takriban waandishi 40. Kuna vitabu 66 katika Biblia. Lakini kinachonifurahisha zaidi pia ni kwamba Biblia, the span of ama duration ya kuandikwa kwa Biblia iko na zaidi ya miaka 1500. Zaidi ya miaka,
1500.
hebu nijaribu kueleza ili tukaweze kunini. Kutoka Genesis iandikwe na of course kutoka Job iandikwe na Genesis mpaka Revelation iandikwe, kuna period of 1500 years. Hebu nieleze tukaweze kuelewa ni nini ninachojaribu kusema. Kuna watu ambao wameandika vitabu mbalimbali. Amen. Amen.
Amen.
Naweza leo nikasema nataka kuandika kitabu changu. Na vitabu mingi vikiandikwa vikiwa vimechukua muda mrefu, napata ni miaka 2 ama 3. Kuna wanaandika kitabu na mwezi na wanaweza kumaliza. Kuna wanaandika kitabu na miezi 6 na wanaweza kumaliza. Unanielewa? Lakini sasa hebu tuulize, ukiandika kitabu miaka 10 unafikiri hicho kitabu kitakuwa kimeandikwa kwa nini gani? Maanake kitu ambacho ulikuwa ukijaribu kueleza mwaka huu, baada ya miaka 5 huenda kikabadilika. Ulikuwa unataka kueleza kwamba marafiki wako wanaokupenda, wale ambao wamekusupport, baada ya miaka kama 2, 3, 4, au marafiki mmekosana, utaendelea tena kuendeleza kile kitabu? Story itakatikia katikati ama uachane nacho. Unanielewa? Lakini sasa Biblia tangia Musa aanze kuandika kitabu cha Ayubu ambacho kinaaminika kuwa ndicho kitabu cha kwanza kuandikwa, na kitabu cha Ufunuo ambacho kiliandikwa na nini? Kiliandikwa kwa muda wa takriban miaka 1500. Lakini sasa hata la kushangaza ni kwamba Yohana anazungumza kitu ambacho Musa alisema. Petro anazungumza kitu ambacho Ayubu alisema. Ayubu anazungumza kitu ambacho Yakobo tunakuja kupata. Yaani kuna flow. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Ni Roho wa Mungu aliyeongoza katika uandishi wa nini? Wa Biblia. Na Roho abadiliki, maana yake ni Roho wa Mungu, na Mungu hafanyi nini?
Habari.
Abadiliki. Kwa hivyo sasa tunaposoma Ezekieli, hata tukienda katika Ufunuo, ikiwa tutasoma tukiwa tayari kufunzwa na Mungu, tutapata kuona hii ikiingiana na. Kwa mfano, tuende katika kitabu cha Isaya ndio tuweze kuelewa. Isaya pia anazungumzia mambo na mwisho. Hebu sikiza. Isaya 24 verse number 19.